Vita ya maneno kati ya mama watoto wawili wa msanii Diamond Platnumz, namzungumzia Zari the Boss Lady, pamoja na mrembo ambaye kwenye okay, it's hard to say but I will say it. Mrembo ambaye alimbusu deep kiss Diamond Platnumz kwenye sijui niitaje, sijui niite tamthilia, sijui niitaje, ila ni series ya Young Famous and African ambayo kwenye msimu wa pili anaonekana yeye ndo mpenzi wa Diamond Platnumz na akambusu lile busu zito kweli kweli ambalo kila mmoja kati yao alionekana analifeel. Yeye pamoja, yeye huyo anaitwa Fantana, huyo ni mrembo kweli kweli kutoka nchini Ghana, na ni mwanamuziki pia kutoka nchini pale, lakini pia na Diamond Platnumz huyu wa kwetu bana kutoka Bongoland. Vita ya maneno sasa kati ya mama wa watoto wawili wa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, na huyu mrembo Fantana haiwezi kuisha kwa sababu mambo ndo kama yanaanza. Fantana alimpiga moja kubwa zito Zari the Boss Lady kwamba anajibadilisha mwili wake ili afanane na yeye, lakini pia ishawahi kufikiria kitovu chake kilipokaa, yani kwamba anaonekana vibaya. Zari leo kamjibu, anamwambia hajamuattack moja kwa moja, lakini amezungumzia kitovu chake, which is very rare kutoka kwa Zari, kukizungumzia kitovu akiwa na maana kitovu chake ni kizuri na anasema mzuri ni mzuri tu. Karibu sana. Hii ni ETrending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry, always niko hapa kukupa hizi stories zinazo trend kwa upande wa burudani, na siko peke yangu, niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na vifaa vyake original kabisa. Unataka gaming laptops, unataka laptop ya kawaida, make sure unawacheki wao kwa sababu wao ndo wana vitu hivyo. Wana accessories pia za unazotaka wewe, sijui kompyuta, sijui unataka headphone, unataka mouse, unataka basi make sure unacheck sasa hivi. Wao wanapatikana Instagram kama Webline Computers, lakini pia unaweza ukacheck kupitia namba 0754 20 50 20. Niko nao hapa katika kuhakikisha na kupa story zote ambazo zina trend. Haupitwi na kitu, unakuwa updated. Si ndio hivyo? Iko hivyo bana. Sasa kama nilivyokuambia, vita ya maneno kati ya wawili hawa haiwezi kuisha. Haiwezi kuisha kwa sababu always tunaona yanazaliwa maneno mapya, na hii yote ilikuja mara baada ya Zari kumchanganya Fantana kwenye kumchamba Diamond Platnumz, kwa sababu alimchamba kweli kweli. Sasa Fantana naye ni kiboko, Fantana naye anachamba, unaambiwa mpaka huko mtandaoni wanasema Fantana ni kiboko ya Zari. Sasa mimi nikasema okay, ngoja niendelee kufuatilia kwa ukaribu nini kinaendelea kati ya wawili hawa. Fantana anasema nini na Zari the Boss Lady anasema nini kuhusiana na Fantana. Yakawa mambo mengi, lakini nikasema hayo hayo mambo mengi ndayaripoti hivyo hivyo. Kwa hivyo nikafuatilia kwa ukaribu. Kwanza nilianza na post ya Fantana, ambapo Fantana yeye aliandika hivi kuhusiana na Zari. Aliandika kwamba unajua maana ya kuwa bilionea. Unakumbuka Zari alijiita bilionea. Akamwambia unajua maana ya kuwa bilionea? Nafikiri siku hizi wanagawa hadhi ya ubilionea bure. Aliandika hivyo ndugu yako. Anasema mtu yeyote ampe huyu mwanamke dawa zake. Surgery mara 5, alimwambia Fantana amefanya surgery mara 5 ili aonekane vile. So akamwambia surgery mara 5. Kiuhalisia ulitengeneza mwili wako mzima ili ufanane na mimi. Ushaona kitovu chako kilipo hapa sasa ndo ilipo. Ushaona kitovu chako kilipo, akiwa na maana ana muonekano mbaya. So Zari aliiona hii, lakini ngoja tumalizie hii alafu nije nikwambie alichokiandika Zari. Akaendelea kwa kumwambia kufeli kwa kazi, maana Zari alimwambia Fantana eti career yake imefail. So akamwambia kufeli kwa kazi, wewe ulifanikisha nini ulipokuwa na miaka 25? Ulimiliki iPhone, kununua internet na kutengeneza maisha bandia. Na tusisahau kuhusu video zako chafu za ngono, sababu wewe unajiona ni bora kuliko wengine, na sasa hivi umeolewa na mtoto wa shule. Naonekana kama mwanaume mwanamke, kiuhalisia unatetemeka kila unaponiona. Kuwa mkweli. Watu wakasema huyu Fantana mbona kama kajimaliza sana. Huyu ndo kiboko ya Zari, anapewa maujiko hayo kwamba yeye ndo kiboko wa Zari. Sasa Zari nafikiri na yeye aliiona hii, au kama hakuiona walimfikishia kwa kumhadithia, lakini I'm sure aliiona kwa sababu huwezi ukapambana na mtu ambaye hujui anatuma makombora gani. Lazima uone makombora anayotuma, then na wewe ujibu makombora ili uone hili nalopeleka lita destroy Lile la mwanzo alilolituma. Basi Zari na yeye leo nimeona mashallah amepost video kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale. Yes, ameposti video hiyo. Alafu hiyo video kwanza inaongea yani kwamba uzuri wako, kuna wale ambao wanaongeaga ongeaga kama wanashauri, eh? So huyu anayeongea anasema uzuri wako haina haja ya mtu auone. Ukiona wewe inatosha, let it be like that. So Zari amewekea hiyo kama background, alafu akaandika maneno yanayosomeka hivi: kitovu mzuri anakuaga mzuri tu 100%. Maneno yanayohisiwa kuwa Zari anamjibu mrembo Fantana baada ya kumsema siku kadhaa zilizopita. Hiyo comment yake Santana, I mean Fantana niliyokusomea, no, not comment, hiyo post yake alipost kupitia Insta story. Alichokiandika hicho nilichokusomea, so watu wanasema huyu Zari anamjibu Fantana huyu, ila sema tu ndo ile hataki kuattack moja kwa moja, lakini alisema kweli kweli kwenye kichambo chake ambacho alimpatia Diamond Platnumz kwamba wewe ulidanganya kwenye hiyo series ya Young Famous and African kwamba mimi nataka mtoto na wewe. Na never. Kwanza mimi unaongea na mtu ambaye ni mwanamke wa mtu mwingine, yani respect my marriage kwa sababu I'm married woman to someone, so respect my name and respect hiko kitu. Lakini pia akamwambia kwamba yeye hawezi kudate na wanaume ambao wanavaa chain kubwa, yani yale mikufu yale makubwa makubwa kama Diamond ambavyo anavaaga drip drip. Wazee wangu wa drip drip, tunaelewana eh? Wala kina Migos, aha, okrrr, macheni makubwa. Basi Zari anakuambia wanaume wanaovaa hivyo huwa date nao, lakini Zuchu upande wa pili yeye ndo huwa anamtengenezea kabisa, imeandikwa Simba, anampatia ya madini, bei mbaya anampelekea. So test tunatofautiana. Wakati Zari anasema hapendi machain makubwa, Zuchu hupenda kumuona mwanaume wake akiwa amevalia hayo machain. Tena same man, huyo huyo Diamond Platnumz aliyeambiwa kwamba Zari hapendi wanaume ambao wanavaa machain makubwa. Zuchu, sema Zuchu alifanya before, alimnunulia ugogu cheni kubwa, guna chata ya Simba hapa, alafu limeandikwa Simba. Mashallah, Diamond alifurahi kweli kweli, pesa nyingi zilitumika. Lakini Zari upande wa pili anakuambia si date na wanaume ambao wanavaa macheni makubwa. I am married woman, respect me, sitaki mtoto na wewe, na hata ikitokea opportunity ya wewe kurudiana na mimi utakuja kwangu unakimbia cause you want that so bad, you want me so bad. Ila mtandaoni kuna mambo mengi sana bana, ila ndo hivyo. Zari amemjibu Fantana, mwanamke aliyembusu Diamond Platnumz, kwamba ako na kitovu kizuri na anasema mzuri anakuaga mzuri tu 100%. Wewe sijui nashangilia nini, ila nishashangilia ndugu yako. Do you think Zari anamjibu Fantana? Kwa sababu nimeona wengi wanasema mtandaoni kwamba Zari anamjibu Fantana. I don't know kama na wewe uko upande wao, lakini pia huenda amepata time ya kubrag mwenyewe how beautiful she is, so she took his time na kutuonyesha how blessed she is and how bragging she can do. Just like that. Drop your comment. Do you think hii battle inazidi kwenda kubaya au it's going like fun way? Inaenda kutuchekesha au inaenda kubaya, wasije wakaja kuumizana, ujue haya mambo ya maneno maneno sio mazuri. Anyways, mi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mi binti Jerry nyinyi. Don't get twisted. Nilikuwa na Webline Computers kwenye ETrending Rick Media, and just like that we are done, darling. Bye. Mwah.